Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Time nyingine tena na naamini uko tayari kuweza kupokea informations kibao kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Entertainment Headquarters and of course niko tayari kuweza kufahamisha kuhusiana na ya kiburudani ambayo imechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, and of course naamini uko tayari kuweza kuyapokea. Sasa moja kati ya stories ambazo zimemake headlines Bongo kwenye mitaa ya burudani kuhusiana na upo uwezekano wa mtu mzima Rayvanny kutoka WCB pamoja na baby mama, namzungumzia mama watoto wake of course, ambaye amefanikiwa kupata naye mtoto mmoja, huenda wakawa wameweza kuachana kwa sababu ya video ambayo imetoka ya I Love You ambayo inaonekana kuwepo kwa gumzo, ikiwa ni pamoja na Rayvanny kumposti sana yule video vixen ambaye alikuwa kwenye ile video, na kama utakuwa unafuatilia vizuri account ya Instagram ya Rayvanny utakuwa unaungana na mimi pia kwenye hili. Sasa karibu sana, kisha kwamba una subscribe, bila hapo bonyeza alama ya kengele, alafu uwe sehemu ya muunganiko wa taarifa hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha kuhusiana na hili, na ni moja kati ya zile ambazo zimeweka line sana Tanzania kuhusiana na mwanangu mwenyewe Rayvanny ambaye kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake ya I Love You of course, hivyo ndio hivyo ilivyo. Alafu baada ya hapo sasa kuna yule baby mama ambaye ameonekana kwenye ile video akiwa kama video vixen, and of course ni mtoto mzuri of course. Sasa sijui kama Rayvanny amepitwa na amepitiwa na shetani kama ambavyo ishawahi kumtokea mtu mzima Diamond, bro wake, au sio? Sasa baada ya hapo ni baby mama mwenyewe ameposti kama kijembe hivyo of course, kuendana na kile ambacho kimechukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kuona kuweka ujumbe hadharani akijiita pia single girl, au sio? Sasa nani ni nani, nini ni nini, na kwa nini pia haya yanaendelea na kwa kiasi gani pia yametokea. Mimi niko tayari pia kukupa hizi informations na naamini uko tayari kuweza kuzipokea. As we know ni kwamba kuna muunganiko mkubwa sana wa familia ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Fayvanny, ambako wamepata mtoto mmoja, kwa maana kwamba mtoto anawaunganisha kama mume na mke, licha ya kutokuthibitishwa kwa ndoa takatifu kanisani au msikitini, lakini tayari wameishi pamoja na walikuwa wakiishi pamoja, lakini kibuti sasa kinaonekana kuchukua nafasi. Nani atakayekuwa amemtema mwenzake kwenye hili? Tuanzie tu sasa tuone kwenye ile posti ambayo ameiachia baby mama, namzungumzia Fayvanny ambaye pia alipata tuzo moja hivi ya mavazi kwenye moja ya categories ambazo pia ziweza kuandaliwa na alikuwa sehemu ya washiriki na kufanikiwa pia kunyakua tuzo hiyo, na alitisha sana of course kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akihamasika zaidi kupitia social networks kwa picha zake na vitu vingine kama hivyo. Sasa Fayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram ilikuwa ni temporary post kama anavyosema John Martin. Sasa ndio hivyo ilivyo, anaitwa Martin au sio bana? Kwa Waingereza wanasema hivyo. And we know kwamba temporary posts zimekuwa zikifanywa sana na wasanii wetu na baadhi pia watu maarufu Bongo wakitaka kuposti baadhi ya vitu vyao na kufuta kwa muda fulani ama vinafutwa kwa muda fulani ikiwa hawataki sana kisambae. Licha ya hivyo, kuna wajuba ambao hatukwami kuja kuzipata, na hii imekuja kwako kwa hisani ya mtu mzima Real Boy Eva John Maritini, alafu harakati zote zinakuwa sawa. Ameweza kuipata na mimi nakuletea live kuhusiana na kile ambacho amekiandika Fayvanny. Ameandika hivi: break up with your girlfriend cause I'm bored now. Akaweka kwenye mabano akaandika single girl, akaandika America see you. Itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 12 2019, mwishoni kabisa mwa mwaka atakuwepo zake America, mtoto mzuri Fayvanny of course, ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Mwamba, anamzungumzia Rayvanny. And of course sasa ni kama jini mkatakamba amekatiza hivi na hatujui kinachoendelea wajomba. Sasa sijui tutapata wapi informations zaidi kuhusiana na hili, kwa sababu mwenyewe Rayvanny hajaweka wazi, japo kuna post temporary ambayo pia ilikuwepo na wajuba wameinyaka of course, naye aliandika kwamba huenda kila kitu kikawezekana, lakini kuwezekana kwa kila kitu sio sababu ya kuweza kufanya kila kitu, kwa sababu moja kati ya mikakati mikubwa ni kuongeza nguvu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ukiambiwa pump up your voice, unatakiwa uongeze kweli kweli. Sasa get up kuhusiana na ile ambalo linaendelea Rayvanny pamoja na Fayvanny, ndio hichi ambacho nakuambia na uhalisia ndio huu hapa ambao nakuletea, lakini inawezekana tayari jini mkatakamba ameshakatiza na Rayvanny hayupo tena na baby mama Fayvanny, na walikuwa kweli wamefanana. Ashampeleka hadi Mbeya Green City ambako anatokea mwamba Rayvanny, kumtambulisha kwa wazazi na vitu vingine kaa hizo. Na jamaa alikuwa akimposti sana yule baby mama, of course hata picha zake ambazo ameonekana akiwa yupo naye akiandika I love you link bio. Sasa biography yake, sasa watu wakajiuliza ni promotion ya video tu au na baby mama ni lako kumpromotiwa. Jamaa aliandika hivi kwenye tag moja, akaandika mtag mpenzi wako, mke wako, mume wako, mchumba wako, mwambie I love you. Akaweka kopa kopa za kutosha, huku akiwa kwenye picha akionekana amembeba yule video vixen ambaye ameonekana kwenye hii nyimbo ya I love you ambayo ameachia siku si nyingi na ina mafanikio kwa kiasi chake. Lakini pia nyingine akaposti tena picha ya yule yule bibi mama, akaandika sura ya mama, akauliza, afa akaandika I love you, picha kibao zinazoonyesha ukaribu, kushikana na vitu vingi kama hivyo. Lakini pia zingine zikipostiwa ukionekana akiwa amelala kitandani, akaandika salama nikiwa na wewe, akawa anauliza, and of course akaandika I love you flowers season. As we know ni kwamba mtu mzima Rayvanny amekuwa pia sehemu ya mafanikio makubwa ya baby mama Fayvanny kwa sababu ya umaarufu ambao ameupata. Lakini pia aliweka picha nyingine tena ambayo huenda ikawa inachukua nafasi kwenye hiyo issue. Sasa kuna chanzo cha ugomvi of course cha hii issue ni kama wewe mwenyewe naamini utakuwa ushaanza kufahamu kuhusiana na hicho ambacho nakuelezea, ni kwamba chanzo cha ugomvi ni video vixen ambaye alionekana kwenye video ya Love ya mtu mzima Rayvanny, na baada hapo ndo seke seke lote hili linaanza kuchukua nafasi na kutengeneza hii attention kubwa ambayo tunaanza kuiona, ikiwa ni pamoja na kutuletea picha nyingine tena ambayo inawezekana Watanzania walikuwa hawafahamu kama hili linaweza likatokea. Na moja kati ya vitu ambavyo najaribu kuviangalia pia ni kuona ni kwa namna gani picha kiasi gani za huyu baby mama zilikuwa kwenye, ama jamaa aliamua kuziposti pia kwenye hii ngoma. Of course ziko picha kama hizi ni nne kadhaa kama 10 hivi ambazo jamaa ameziposti kwenye posti zake zote akiwa na huyo baby mama, lakini zikiwa zote zinaonesha ni kimahaba zaidi. And of course sasa inatengeneza historia nyingine tena ya miamba ambayo iko WCB, nikizungumzia wale wasanii ambao iko WCB kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza historia ya kutokuwa na kwenye mahusiano ya kudumu kwa muda mrefu. Hata kama watadumu lakini wataachana tu, kwani hata Diamond mwenyewe alishai kusema kwamba hata Tanasha mwenyewe ataachika tu, kwa sababu Zari the Boss Lady ni miongoni mwa kina mama ambao I'm the one ambao nilikuwa na appreciate pia mahusiano yake na mtu mzima Diamond, lakini so ameachana mzee. Sasa hili linawezekana pia likatokea kwa Tanasha, and of course we ready kuweza kuona, na Tanasha tayari ameshapata mtoto na mtu mzima Diamond as we know. Sasa tusubiri kuona matokeo. Sasa siombei mabaya wala siko tayari kuweza kulibariki hili, lakini WCB inazungukwa na hicho. Ukimwangalia mtu kama Mbosso Khan, Mshedede, Makena anaweza kadhibitisha hilo kwamba Mwamba amekuwa na watoto wengi sana na mama tofauti tofauti, lakini pia mtu mzima anamzungumzia Harmonize amekuwa na kina dada wengi wengi of course ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Lakini baada ya hapo pia kumbukwe Mose Iyobo mwenyewe dancer tu WCB. Wewe ni nani sasa ukiwa msanii usiachane na bibi mama? Aliachana na Aunty Ezekiel, though ameweza kurudiana na Kuki, analelewa sasa na wazazi wawili. Na sasa kwa nini hili lisitokee? Sasa what is going on kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fayvanny, ndio hicho nilichokuambia. La sasa naamini utakuwa na comments, lakini pia some argument kuhusiana na hili ambalo linaendelea, lakini pia utakuwa na jambo la kuweza kuliweka kidogo tukajadili mimi na wewe, tukaona kwa namna gani pia hili linawezekana na vitu vingine kama hivyo. Zipo story nyingi sana ambazo zimeendelea ku make headlines Bongo na nje ya Bongo, of course kiburudani, na mimi niko tayari kuweza kufahamisha. Niambie chochote ambacho upo tayari kukisema kuhusiana na hili. Unadhani Fayvanny na Rayvanny kama wameachana, of course kama ambavyo stories zinatuambia, lakini pia conversations, lakini pia mwendelezo wa taarifa unavyotuambia, unadhani nani Atakayedumu kwenye mahusiano akiwa star kwenye tasnia ya muziki bongo, bongo movie na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tumeona Janjaro of course akiwa na Baby Mama wewe mtoto mzuri pia, lakini bado akabwagana. Sasa nani ni nani kwenye hili, au sio? Lakini pia mapenzi ambayo yalikuwa yakihusudiwa sana bongo na baadhi ya madem na washikaji bongo pia akiwa anafanya kama the role models, walikuwa ni mtu mzima Jux pamoja na Vanessa Mdee. Where are they mpaka saizi? Sasa hivi kuna Rotim, sasa hivi kuna Jux pamoja na mchina wake. Sasa unaona hili picha la kizungu linavyochezeka, au unataka utolee mfano kwa mtu mzima mfungiwaji wa Uno, namzungumzia Harmonize ambaye amedumu kwenye mahusiano mpaka sasa hivi na Muitaliano wake, na au anasubiri mpaka apate mtoto. Ni miongoni mwa maswali ambayo unaweza ukajiuliza, alafu bado kaona vitu vinaweza vikawaje. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova tena. Then baada ya hapo nipe comments binafsi ambazo unataka kunipa, mimi niko tayari pia kuzipokea kupitia DM, and of course unaweza ukacheki na sisi pia kwenye akaunti yetu ya Public Media kupitia Instagram. Hii ni public announcement na nipo tayari pia kukuletea public announcement nyingine kupitia hapa hapa, na endelea kutufuatilia, lakini kisha pia una subscribe. Baada hapo nitakuwa tayari kukuletea nyingine tena. Ni Rayvanny na Fayvanny wamebwagana kwa mara nyingine, ikiwa ndo ya mwisho kwa sasa hivi, lakini pia ishatokea ya Vanessa na mtu mzima Jux, ishatokea ya Zari na mtu mzima Diamond, ishatokea ya Janjaro na Uwoya, ishatokea ya wengine na wengine, lakini pia ishatokea na ishakatokea nyingine tena, au sio? Moseibu na Aunty Ezekiel, Mama Cookie of course, lakini wamerejeana. Guess what? Till next time yo.